Amebainisha hayo wakati alipotembelea mradi wa ujenzi wa hospitali hiyo, ambapo alikuta mbao zilizotumika katika kuezeka jengo hilo ni mbao ambazo hazijatibiwa na dawa za kuzuia kubunguliwa na wadudu.
Hatuna mchezo kwenye swala la viwango vya ujenzi. Tulishasema na naomba nirudie tena, jengo lolote la serikali linalojengwa litatumia mbao zilizotibiwa kwa dawa. Huu ujanja ujanja mnaotaka kuufanya hautatufikisha. Huyu amelipwa pesa ya kugharamia mbao ambayo imekuwa treated. Huyu kwenye kutenda tumemwambia tunataka mbao ambayo ni treated na tumemlipa fedha hiyo. Kwa nini akatuwekee mbao ambayo haiko treated? Nani ananufaika na jambo hilo? Kama kuna 10%, kwa nini? Na anakula nani? Sasa hiyo watajuana wenyewe. Sisi tunachotaka mbao zile ziwe treated. Kabla bati halijakamilisha kuwekwa na kabla gypsum hazijawekwa, mbao zote ziwe treated. Lakini na wewe lazima ujieleze namna ulivyoshughulikia jambo hili kwa bosi wako mkurugenzi, na maelezo hayo nipate nakala. Lazima tuwajibishane.
Aidha, kwa upande wao viongozi wa halmashauri hiyo walitupia lawama mkandarasi huyo kwa kufanya kazi kwa kiburi na kutokufuata maelekezo yanayopewa na viongozi mara kwa mara na kujikuta mradi huo ukiendelea kuchelewa kukamilika.
Zungumza, unajua anayezungumza kila siku inawezekana anafika sehemu anamzoea, lakini inapokuja nguvu nyingine zaidi, kwa kweli tunaona mambo yanabadilika. Lakini Mheshimiwa DC na kamati yake wamejitahidi sana, amekuwa akija hapa mara kwa mara. Hata mimi mwenyewe nimekuwa nikija hapa mara kwa mara na mshauri, ikafika sehemu mpaka tukaandikishana kwamba ikifika hapa bado basi tutakuchukulia hatua ambazo zinastahili, pamoja na kwamba ni mkandarasi, lakini sheria zipo za kuchukulia, basi tutaona namna gani tunaweza kuchukulia sheria. Basi ikaonekana angalau sasa anabadilika na shughuli zake zinaenda. Kwa hiyo mimi nafikiri lile ambalo umelitoa na sisi ambao tumebaki hapa tutazidi kumuhimiza na tutakupa taarifa pale ambapo tunakwama. Lakini Mheshimiwa DC amesema kwamba atamshughulikia. Mimi naomba akaze kamba.
Na tuweke kitabu hapa site. Tuambie weke kitabu hapa site. Amekataa. Hapa kuna miradi miwili inatekelezwa. Kuna mradi kwetu Afrika serikali, mwingine tunajenga jengo la kina mama. Pale kuna daftari una sign. Na engineer akikuta maelekezo yanatekelezwa. Hapa huyu hataki kuweka kitabu.
Kiburi.
Ukimwambia hataki.
Kitabu hiki
Kwa hiyo unakuta hata majibu hapa, hata mkurugenzi huyu anapata shida. Sema tu mkurugenzi hataki kusema. Mkurugenzi anapata shida na huyu mkandarasi.
Lakini kwa sasa tumebanana sana, naona kuna improvement ya ili jengo kuweza kwenda kwa wakati. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lazima nizungumze ukweli. Kuna muda mwingine na mimi nilikuwa nataka kumweka ndani. Sasa hesabu napiga hesabu na goma kwamba nikimweka ndani kazi haziendi. Sasa which is best? Nikaamua tu kuwa karibu, kuja kila baada ya siku 3 kuja hapa ili aweze kubadilika, aweze kusukuma kazi vizuri. Nashukuru Mungu kwa kweli anaenda somehow vizuri na ujenzi unaweza kukamilika kwa wakati hadi kama ulivyoagiza tarehe 31, naamini kwamba ujenzi utakamilika. Lakini niendelee kutoa rai kwa wakandarasi kwamba mnapopewa hizi kazi basi mfanye kwa wakati ili muendelee kuaminika zaidi. Na nakuomba sana bwana, hii kazi iende kwa wakati kama ambavyo umeahidi. Tarehe 31 kazi ikamilike. Na mimi mwenyewe nitakushughulikia tarehe 31 ikivuka.
Naye mkandarasi alikuwa na haya ya kusema baada ya kuonekana kutokufanya kazi zake kwa kushirikiana na baadhi ya viongozi, na hapa anasema.
lakini kuna baadhi ambazo zimeonekana ni kweli zilikuwa hazijawa treated na maagizo nishapewa na engineer, tukakubaliana kwamba hizo kazi nitazifanya kabla ya kuweka ceiling board, kwa maana ile gypsum board. Kwa kutokana na hali hiyo nilikuwa kwenye maandalizi, na hata mlipofika site mliwaona mafundi wako wanaendelea na kazi, mafundi wa wiring walikuwepo, mafundi wa gesi, mafundi wa kuinstall plumbing wapo, mafundi wa masoni waliokuwa na mwaga zege walikuwepo. Kwa hiyo construction progress yote ilikuwa inaenda. Dosari hiyo iliyotolewa maelezo naenda kuirekebisha ndani ya siku 3. Kwa hiyo katika hali ya kuendelea na project yetu tumekubaliana, mkuu wa mkoa amenipa mpaka tarehe 31 mwezi huu niwe nimeshakamilisha jengo.